Bibi, sioni haja ya sisi kujificha. Tunajificha nini? Tumemwibia nani? Bibi, walitukabidhi wenyewe na hii ilitokana na namna ya kunitumia sana. Bibi, kumbuka hata wao walinisababishia matatizo. Kwa hiyo bibi, ndo maana nimeamua leo tutoke, twende sehemu tukale chakula kizuri. Bibi, tunaishi maisha mazuri. Tushukuru Mungu ametubadilishia maisha. Japo ndio bibi ni mimi nimeathirika, lakini nimeamua kwamba huu sio mwisho wa maisha yangu. Nimeamua kwamba huu ndo mwanzo wa maisha yangu. Na maadam sasa hivi tumepata pesa, tuna uwezo wa kuishi vizuri bibi yangu, na hakuna kitu chochote ambacho kitatusumbua. Kwa hiyo bibi, wacha tu tuendelee kula maisha. Dunia ndo hii hii. Hakuna dunia nyingine bibi yangu. Wala hakuna kitu kingine chochote ambacho kitakuja labda tuseme eti kinakuja kikabadilisha kitu chochote. Hapana. Bibi, haya ndo maisha yetu na tukubali haya ndo maisha yetu, ndo tumeshakuwa tena ndo tuna pesa. Basi tutunze hiki tulichokuwa nacho. Sio kwamba nakupinga mjukuu wangu, ni kwamba hawa watu watakuwa na hasira na wewe. Na kama wana hasira na wewe ni kwamba watakutafuta kwa njia yoyote, ama hata wanaweza wakakuwekea sumu. Mjukuu wangu, leo wakakuwekea sumu ukafa, mimi nitawezaje kama bibi yako kuendelea kuishi? Ni lazima kuna kitu ndani ya moyo wangu ambacho kitakuwa kinanifanya naweza kujisikia vibaya. Debora, unajua umekuwa kama mtoto kwangu na tumekuwa tukiishi pamoja kwa muda mrefu. Debora, ni kweli maisha yetu kwa sasa yamebadilika, lakini kumbuka yamebadilika huku ukiwa umeongeza idadi ya maadui. Hicho ndo ninachojaribu kukuambia na ninachojaribu kukufungulia njia ili uweze kuona. Sikatai kwamba tutaishi vizuri, tutakula vizuri, lakini hawa maadui wakija kugundua mahali ambapo tunaishi, wanaweza hata wakakutuchomea nyumba. Hicho ndo ninachojaribu kukwambia mjukuu wangu. Bibi, hakuna haja ya kuwaogopa. Bibi, nimeshakwambia mimi sikuiba. Sikuingia mfukoni kwa mtu nikaiba. Hata polisi wakichunguza namna gani, hawawezi kunikuta na hatia. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa nyumbani kwao, hata kama ilikuwa ni ndoa ambayo sio halali, bado hiyo sio kitu. Nilikuwa nimeolewa katika nyumba yao. Na bibi, kwa nini waendelee kunifuata wakati sina kitu chochote ambacho kinahusika na wao? Bibi, mimi najitegemea, ni mtu mzima sasa. Na haya ni maisha yangu, nimeamua yawe maisha yangu na niendeleze maisha yangu vile ambavyo mimi ninataka. Nikiendelea kuwaogopa hawa watu, hawatanisaidia kitu chochote. Ni bora niishi maisha yangu. Halafu hayo mambo mengine nitayajua huko baadaye. Lakini kwa sasa tuenjoy maisha bibi, ni wakati ambao tuko nao. Hakuna mtu yoyote anaweza akaniua. Na nikiona kitu chochote bibi, nitakuwa wa kwanza kuweza kukimbilia polisi. Kwa hiyo usihofu kabisa. Mama, shikamoo. Unaendeleaje mama? Nimeambiwa na baba mkwe leo nije nikuchukue nikupeleke nyumbani. Mama, pole. Naona angalau sasa hata leo nuru inaonekana tofauti na siku ile ambayo uliletwa. Na nafurahi kwamba mama umepona ili uweze kurudi nyumbani. Unajua tumesha kuzoea mama pale nyumbani. Hata tukisikia sauti yako tunajua ni kweli mama yupo. Kwa hiyo mama, mimi nafurahi sana. Na pia hata yenyewe mifugo imekaa kwa uchungu kwa sababu inajua mama hayupo. Kwa hiyo mama, fanya basi uniambie ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuondoke nacho ama nikipange ili tuweze kuondoka nacho uweze kurudi nyumbani mama. Kila mtu anakusubiri kwa furaha. Bili mwanao anakusubiri, baba mkwe anakusubiri. Na nashukuru pia hata mume wangu amerudi mama, naye pia anakusubiri nyumbani. Sote tunakusubiri na tulikuwa tunakuombea mema.
Eti umesema nani ananisubiri? Wewe ama ulikuwa umekuja kuniangalia ufikirie kwamba mimi nimekufa? Pendo, sikiliza nikwambie, najua hata kidogo hujawahi kunipenda hata kidogo. Yaani umekuja tu unitupie macho hapo uangalie sasa haka kamama nikamezimia, nikamekufa ama nikameshaondoka. Wacha nikwambie, mimi hapa yaani kufa wala sio leo wala kesho. Wacheni kuniangalia, wanafiki wakubwa nye. Wewe sio ambaye ulimleta Debora uko unataka Debora aondoke na zile pesa zangu, alafu sasa hivi umekuja hapo hospitali unaniambia kwamba eti umekuja kuniangalia. Baba amekutuma uje unichukue. Unichukue kwani mimi ni mzigo? Umekuja kunibeba huko mgongoni. Ni huko kichwani nataka nipande niende nyumbani. Eh? Nikuulize wewe. Yaani mimi siwezi kwenda nyumbani mwenyewe mpaka uje unichukue wewe. Ni kitu gani ambacho umekuja kukifanya hapa? Badala ungekaa huko nyumbani ukatie zile ng'ombe mbuzi, eh? Majani, halafu unakuja eti hapa. Sema umekuja kutembea na kuangalia juu juu kwa sababu macho yako yako juu.
Mama mkwe, kwa nini unanifikiria vibaya hivyo? Mama mkwe, mimi nimekuja kukuona na wala sijawahi kukuwazia mabaya. Wewe ni kama mama yangu. Mama akikugombeza ama akikuambia kitu chochote unachukulia tu kama ni mama amesema. Lakini mama mkwe, hupaswi kusema vitu kama hivyo. Mama mkwe, wewe ndo ambaye unamfanya hata shemeji anakuwa anazungumza maneno mabaya. Mama, sisi pia tunakuombea na kukutakia mema. Sio kwamba tu tunakutakia mabaya, hapana. Tunajua mama unasema hivyo kwa sababu unajua kila mtu ni mbaya katika ile nyumba. Sio wote sisi ni wabaya. Mama, wala hatujawahi kukufanyia kitu kibaya. Sasa kwa nini utuwazie mabaya? Mama, wacha nikwambie. Mimi katika maisha yangu sijawahi kukuombea kifo hata mara moja. Japo kuna wakati umenisababishia machungu makubwa, lakini ni upendo tu ndani ya maisha yangu. Hivyo tu.
Sikiliza nikwambie. Beba hivyo vitu, beba hayo mathemosi uliokuja nayo, beba mahotpot yangu yafike nyumbani. Utakwenda na daladala. Mimi nitaita taxi, nitakwenda na taxi. Umesikia? Hatuwezi tukakaa kwenye gari moja mimi na wewe. Tunaenda wapi? Eti umekuja kunichukua. Huyu baba Bili angekuwa ananipenda kweli kwa moyo mmoja, angekuja mwenyewe kuja kunichukua. Wala huyo Bili mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ananipenda. Kila mtu anatamani tu hiki kimama kife. Na Mungu alivyo na ajabu amenipa roho 12. Roho 12. Yaani mimi ni zaidi hata ya paka. Ukipiga rungu moja ninaamka, ninaendelea tena mbele. Umesikia Pendo? Mimi ni mjanja kuliko hata mlivyokuwa nyinyi. Yaani pale mlipolala nyinyi ndipo nilipoamkia. Na ndio maana siwezi kumpa mtu sababu ya kuweza kunimalizia. Kwa sababu mimi naamini kwamba mimi mwenyewe ndo ambaye nitaweza kufanya kitu chochote ambacho nakitaka na sio mtu mwingine. Sasa nenda kapate dala.
Hivi mjomba, mbona nilipita pale dukani sikukuona? Mjomba, ulienda wapi? Na unakumbuka mjomba kwamba nilikuambia kila wakati uwepo dukani, ndo kwanza unalianza duka. Ina maana wale wateja wanatakiwa wajue kwamba muda wote wakienda pale wanakukuta. Sasa mjomba, unatoka, unaenda wapi? Unaliacha duka lako? Mjomba, mimi nakumbuka nimekuelezea kila kitu mjomba, na ile duka ni kwa faida yako. Usione nakwambia haya, nataka mjomba ujitume na uelewe kwamba kujituma kwako ndiko kutakako kuletea matunda mema. Eti mjomba, nimepita pale umefunga mapema. Asubuhi nimepita haupo. Mjomba, unategemea kitu gani mjomba wangu? Biashara ndo kwanza changa, watu wanatakiwa wazoee kwamba we unakuwa pale. Sasa unapokimbia hivyo inakuwaje? Na mjomba, usione kwamba nakupigia kelele, hapana, kwa sababu nimekupatia duka, no. Mjomba, mimi nataka maisha yako yabadilike. Maisha unayoyaishi huku mjini leo na kesho hayana faida na wewe. Ina maana mimi mjomba nisipokuwepo duniani wewe huwezi kuishi. Ina maana tutakufa sote. Ndio maana nataka nikusaidie mjomba, ukasaidie na watoto wako huko kijijini, wajukuu zako, na shangazi yangu naye apate faraja kidogo. Mjomba, sidhani kama unanielewa. Eti mjomba.
Adija mama, nilienda kutangaza biashara. Adija, nilienda kuambia watu nina duka. Yaani nilipita barabara kwa barabara nikiwa naimba kwamba nimefungua duka ili wateja waweze kuja. Adija, niliona nimekaa pale dukani, mama, nzi tu zinakuja zinanizingira. Nikasema sasa, kwa nini nzi zinizingire wakati mimi naweza nikatangaza biashara? Adija mama, nisamehe sana. Adija, najua ulinieleza vizuri, lakini baada ya kutangaza biashara nimeuza kwa watu watatu wanne, lakini Adija, nako ile biashara inaniletea viwanawake. Yaani unajua wanawake wakiona kwamba umepata vibiashara, yeye wanakuja. Maria Teresa naye alikuja, nilimtoa mdima mdima. Adija, ile biashara inaniongezea wanawake wengi. Adija, wataniua mama, wataniua. Adija, mimi nakupenda mwanangu na nafurahi kwa lile duka, yaani lina
Mjomba, biashara haitangazwi hivyo. Ni sawa ndio ulienda kutangaza biashara, lakini huo muda labda ungezunguka ungepata wateja wengi zaidi. Sawa mjomba, nimekuelewa, lakini kesho na kesho kutwa basi usifanye hivyo mjomba. Kaa dukani kwako, watakuja tu watu. Mjomba, nzi gani zikuzingire? Pale nimekutengenezea mazingira mazuri kabisa, nimekuwekea AC na kila kitu. Mjomba, jitume bwana. Mimi nafurahi sana nikikuona unajituma, na nitafurahi sana nikiona duka hilo linaendelea zaidi. Hawa wanawake hawatakusaidia kitu chochote. Ina maana kama kweli wangekuwa wanakupenda upendo wa kweli, Wakikupenda wakati hauna chochote. Huyo Maria Teresa alikufukuza ulivyonihadisia. Leo hii anakupendaje? Kwa sababu umepata biashara? Hapana, usikubali kuwa mdhaifu kiasi hicho. Umesikia mjomba wangu? Wewe ni wa thamani na mtu yoyote asikupeleke vile anavyotaka yeye. Sawa mjomba?